Maishani mwetu. Linatenda mema. Linatenda mema. Linatenda mema. Linatenda mema. Maishani mwetu. Linatenda mema.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Shukrani kubwa
We are grateful
kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi kutuleta tena
our God of the founder mother,
kutupa nafasi jioni ya leo.
who has given us an opportunity this evening.
Amen.
Amen.
Tumetiwa nguvu
You have been strengthened
kwa maombi ya mtumishi wake.
through the prayers of his servant.
Wiki nzima
The whole week. The whole week,
tumepewa kutembea hapa na pale.
you have been walking up and down,
Mungu ametulinda,
and God has secured us,
ametuleta pamoja.
and again he has brought us together.
Amen.
Amen.
Ni nafasi amekupa, amenipa.
It is an opportunity you have been given, I've been given.
Yuko mwingine ametamani hajaweza,
Another one has wanted that chance, but he has not got it.
anaumia rohoni.
He's burning in his heart.
Leo ningekuwa kanisani,
Today I would be in church,
lakini kuna jambo limemtatiza.
but something has gone wrong somewhere.
Lakini wewe na mimi tumetiwa nguvu, tumekuja pamoja.
But you and me has been strengthened. We have gathered together here.
Si nguvu zako, si nguvu zangu,
It's not your strength, not my strength.
ni Mungu
It is God who has wanted.
amependa. Maana nasema Biblia, atakalo liwe lawa,
Because the Bible says, whatever he wants done is done.
lile asilotaka liwe haliwi.
And if he doesn't want it done, it can be done.
Kwa hivyo yeye ametaka
So he has wanted done.
ukusanyike pamoja, nikusanyike pamoja.
That you gather together and we also gather together here.
Sikutaka kwako, yeye ndiye ametaka.
It is not your will, but his will.
Ndio tukapewa neno tangu wiki jana,
That's why we were given the word from the last week, the word thanking God.
neno kushukuru Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Neno kushukuru Mungu.
The word thanking God.
Na ashukuruye
And whosoever is thankful,
huwa anakumbuka alikotoka.
he normally remembers where he came from.
Huwa anakumbuka alikotoka.
He normally remembers where he came from.
Anajua hata kutembea alikotembea ni Mungu.
He knows that even the walking I'm walking here is God.
Kwa hivyo sisi tuko hapa mbele za mtumishi wa Mungu,
So, we are all here before the servant of God.
hatuna letu.
We don't have our own word.
Apewalo ndio tunajikumbusha hilo, tunajifunza hilo.
Whatever he is given is what we remind each other. We remind each other that word.
Maana yeye ndiye alipewa upanga
Because he's the one who was given the rod.
na yeye ndiye alipewa fimbo.
He was the one who was given the rod.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi hukwambia mara nyingine twaja,
That's why I tell you other time that we come,
huwa natamani nimuone amefika hapa.
but I normally want that I see him coming here.
Hata huwa anaja, sina mawazo ya kusimama hapa mara nyingine.
When I'm coming here, I don't have the thinking of coming to stand before you.
Amen.
Amen.
Lakini uangalia huku na huku
But when I look this side and this side,
hayuko,
he's not there.
lakini tunakumbuka neno alilopewa.
But then we remember the word he was given.
Juu tulikuwa naye hapa Jumapili hapa,
We had him here on Sunday,
akanena, alafu akaja kwa neno moja la mwisho
and he spoke to us, and then he came to one word of God.
akasema someni kitabu.
He said, read the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukachukua hilo nalo.
And we took also that one.
Tusomee Warumi 1:28.
Let us read from the book of Romans. Romans chapter 1, 20, verse 28.
Yeye Mungu humpa,
God normally gives him,
alafu tunachukua hapo hapo.
and then we take it from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
And Even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Walikataa Mungu,
So they refused God, and God left them
Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa,
to go according to their minds which were not convenient, to do things which were not convenient, because they had refused God.
wayafanye yasiyofaa, maana wamekataa Mungu. Maana kweli wameiona,
Because truly they had seen the truth, they had heard the truth,
kweli wameisikia, hata wameona wakiokolewa, hata wameona wakifunguliwa kwa lile na lile,
they had seen being saved, they have seen they have been set free from that and that,
lakini hawana kushukuru.
but then they were not grateful.
Amen.
Amen.
Kule kukosa shukurani huko ni kwamba watu wamekataa Mungu.
So lack of thanksgiving, that means these people are refusing God.
Yafanana yale alionayo ni kawaida,
It looks like whatever he had is ordinary,
wakapewa kufanya yasiyofaa.
so they were given to do things which are not convenient.
Ndio sisi nasi, ili Biblia alisemi watu wa zamani tu, akina nani waliokataa kuwa na Mungu?
That's why we also, this Bible does not talk about the people. Who are those people who refuse to be with God?
Na ni wewe na mimi leo.
And it is you and me today.
Mungu huyu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary huyu, hata tuko hapa maana tuliona Mungu akifanya kazi katikati yetu,
This God of the founder mother, God of missionary. And we are all here because we saw God working together with us.
ndio maana tuko hapa.
And that's why we are here.
Tulitoka duniani tukawa tumechoka na dunia, ulevi tumechoka nao, zinaa tumechoka nazo, uchungu tumechoka nao.
We came from the world. We were tired of the world. We were tired of drinking. We were tired of adultery. We were tired of bitterness.
Tukasikia kuna Mungu aokoaye, Mungu wa missionary, na tukamuona.
Then we heard there is a saving God. And we saw him.
Kila mmoja aliona Mungu hapa.
Everyone here saw God.
Amen.
Amen.
Sasa kule kukataa Mungu ni kupi?
So refusing God again
Ni mtu aliyeona hata ishara,
is concerns someone who saw the signs.
uliongozwa hata ukaona amani katika maisha yako,
You were led and you saw peace in your life.
lakini leo urudi ufanye yale ya kwanza ya Misri tena.
But today you go back to the things of Egypt.
Urudi kuchukia ndugu, urudi kukosa amani na wa nyumbani mwako, urudi kuwa na vita na mumeo, urudi kuwa na vita na mkeo, urudi kuwa na uchungu na ndugu au na dada.
You begin hating a brother. You go back and have no peace with your house. You begin fighting your husband. You begin fighting your wife. You begin becoming bitter against a brother or a sister.
Maneno ambayo sio ulioanza nayo, ambayo sio uliofundishwa hapo kwanza.
These are not the things that you began with. This is not according to how you were taught at the beginning.
Amen.
Amen.
Huku ndio kukataa Mungu.
Now, this is refusing God.
Biblia inasema Mungu aliwaacha,
So the Bible says God left them
sasa wafuate akili zao na fahamu zao,
now to go according to their minds
maana wamekataa.
because they had refused.
Amen.
Amen.
Leo wamekosa imani
Today they have no faith
ya kuokoka na lile,
of salvation from that.
na si kwamba hawajaokolewa,
And it's not that they have not seen salvation, but because they have refused God in their mind.
maana wamekataa Mungu katika fahamu zao, wakarudi kunung'unika na kulaumu.
They went back to blaming and murmuring.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukiangalia dunia hii, hata kanisani leo, yafanywayo ni mengine yenyewe.
Today, if you look at the whole world, people who are in the church today, what is done are totally different things.
Mtu akitaka kuoa mke wa pili anaoa,
If one wants to marry a second wife, he goes ahead to marry.
kijana akitaka kutorosha anatorosha,
If a young man wants to elope, he goes ahead to elope.
msichana akitaka kutoroka mamake aende kwa kuolewa anaenda.
If a girl wants to elope, he goes ahead to elope.
Na ni maneno hayakuweko,
And these are things which were not there.
sivyo tulivyoanzishwa.
This is not how we were at the beginning.
Huku ni kukataa Mungu.
This is now refusing God.
Amen.
Amen.
Kukataa Mungu.
This is refusing God.
Maana neno heshimu mzazi likihubiriwa,
Because when the word honor your parents is preached,
fahamu za watoto hazikubali.
the understanding of our children does not acknowledge.
Sasa wao wanasema ni heshimu baba,
So they are saying that I honor my father.
baba kama yule asiyenipa kalamu, asiyenipa nguo ile, sasa nimsikieje?
A father like that one who does not give me a pen, who does not give me clothing. Then how do I listen to him?
Fahamu zimekataa Mungu hizi,
So their knowledge is refusing God.
fahamu zimekataa Mungu hizi.
Their knowledge is refusing God.
Amen.
Amen.
Ndio utaona sasa tamaa za laana zinarudi, uongo unakuja hapo.
That's why you see now, you are burning in lust. Lies comes back to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio si wengine wanaoambiwa, ni wewe na mimi leo.
It's not another people who are told this concerns you and me today.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo na mimi leo.
It's you and me today.
Leo ukiangalia yaliyo ndani ya kanisa ni yale yale tuliyokuwa nayo kule utaifani.
When you look around, what is inside the church are the things that we were doing outside before we came to salvation.
Amen.
Amen.
Ni yale yale tuliyokuwa nayo kule
Are the things that we had outside when we were Gentile.
kwa mataifa.
When we were Gentile.
Tumerudi Misri sasa.
So we have gone back to Egypt.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana fahamu zilifika mahali zikakataa Mungu,
Because our knowledge came to a point of refusing God.
zikanyang'anywa kushukuru Mungu.
So thanking God was taken away from us.
Haleluya.
Hallelujah.
Zile ishara tuliziona, kupona ambako tulikuona kukafanana kama kawaida,
All the signs that we saw, the healing that we saw, it looked like an ordinary thing.
kukafanana kama mambo ya kawaida, tukanyang'anywa kutukuza Mungu.
It looked like an ordinary thing. We were denied to glorify God.
Mungu akasimama kando.
So God stood away from us.
Leo waweza kuleta yale madogo yale tuliokuwa na imani nayo, leo imejaa kutetemeka.
Today you can see even those small things which you had faith in. But today you are full of trembling because God has forsaken us.
Ni Mungu ametuacha, ni Mungu hayuko tena.
God is no longer with us.
Na sivyo tulivyoanzishwa.
It is not how we began.
Amen.
Amen.
Sivyo tulivyoanzishwa.
It's not the way we began.
Ni fahamu zimekataa Mungu.
Our knowledge has refused God.
Baada ya kuanza na imani,
After beginning with faith,
tunasindikiza na hekima ya wanadamu.
now we are ending with the knowledge of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa watu wenye kukataa Mungu ni watu ambao umerudia uovu badala ya kweli ulioijua.
So people who are refusing God, these are people who have gone back to evil doing instead of doing the truth which you have known.
Sasa hii inaitwa roho ya uasi hii.
So this is now called the spirit of rebellion.
Ndio utakuta leo
That's why you may find today in churches,
ni makanisani, tunakuwa watu wa kawaida tu.
okay, we are just ordinary people.
Tutafika kuwa watu wa kawaida, twaja kama kawaida, tunaimba kama kawaida,
We come to a point of becoming ordinary people. We are becoming ordinary people. We are singing like ordinary people.
maana tuende wapi?
Because where else do we go?
Lakini ule uvivio na ile imani ya kwanza na ule upendo wa kwanza na ile furaha ya kwanza na ile tumaini la kwanza aliko tena.
But the revival and the first faith and the first love and the first joy and the first hope is no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kilichoko ni woga na wasiwasi na kutokuamini.
What is there is cowardness and worries and not believing.
Kwa nini?
Why?
Maana Mungu hayuko tena.
Because God is no longer with us.
Maana watu hawa walifika mahali wakaacha Mungu katika, wakakataa Mungu katika fahamu zao.
Because these people have come to a point of forsaking God. They refused God in their knowledge.
Kataa Mungu katika fahamu zao.
They refused God in their knowledge.
Mungu yule yule aliyewaponya, wakafika mahali wakasema kuungama dhambi ni aibu,
The same God who healed them, they came to a point and said, then confessing our sins is becoming shameful.
tutaziungama mpaka lini?
How long are we going to continue confessing?
Amen.
Amen.
Kwani wale wanaookoka huko
Those who are in salvation in other places,
si wanadamu kama sisi?
are they not human beings like us?
Wamekataa Mungu huyu.
So you are refusing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekataa Mungu huyu katika fahamu.
You are refusing God.
Sasa utaona leo Mkristo kweli, lakini ile imani ya kwanza, ile tumaini la kwanza, ule upendo wa kwanza, ile heshima ya kwanza, ule umoja wa kwanza, amen, hauko.
So you find that today, you're really a Christian, but the first faith, the first hope, the first love, the first honor, the first unity, amen, it's not there.
Maana ulifika mahali fahamu zako kakataa Mungu.
Because you reach a point, your knowledge refused God.
Neno ambalo uliamini kwanza, hata Mungu akafanya kazi.
Something that you believed at the beginning, until God did something, you believed in the word, love your wife.
Uliamini neno kupenda mke, hata kukawa nyumba haina amani ukaona amani.
Even though the house had no peace, but you saw peace.
Lakini ukafika mahali ukasema ni ujinga huu.
But then you come to a point, or you said this is now foolishness.
Hilo hilo uliloamini hilo, kweli hilo hilo uliongozwa kwayo, hata ukaona ishara ya amani ikaja.
The same thing that you had believed in, that you had been led in, and you saw the sign of peace, you were taught to persevere.
Uliambiwa vumilia. Mke aliandikiwa kuwa ni mnyonge,
The wife was written to be a weak vessel,
ni rahisi kukata tamaa, ni rahisi kuvunjika moyo, ni umlee kama mayai.
very easy losing hope, very easy to be discouraged. You have to take care of her like an egg.
Na ukajaribu kabisa, hata ukaona kweli amani ndio hii.
And you tried all that, and you saw truly peace is coming.
Lakini ukafika mahali, kwa sababu alikuwa na unyonge mwingine, ukasema ni upuzi, sitafanywa mjinga mimi.
But then you reached a point, because he had some other weaknesses, you said, I not continue to be made a fool.
Umekataa Mungu sasa.
So you are refusing God.
Uliyemuona kabisa kweli, ulioiona hii, Sasa utaona Mungu amekuacha.
Who you saw at the beginning, truly which you saw, So you find God forsaking you.
Waomba lile haliji, waomba lile haliji, waomba lile haliji.
You are praying that it's not coming. You are praying that it's not coming. You are praying that it's not coming.
Sasa unafika mahali washangaa, kwani Mungu alimebadilika?
So reach to a point and get surprised. Why? Has God changed?
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele, hajabadilika na hatabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. And he will never change.
Mimi nitabadilika, lakini Kristo Yesu habadiliki.
I will change, but Christ Jesus will never change.
Ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
He is the same yesterday and today and forever and ever.
Mbona leo Yesu wetu afanane amebadilika?
Then why does it look like our Jesus has changed?
Amen.
Amen.
Mbona Bwana Yesu kwako na kwangu afanane amebadilika?
Why is it that Jesus to you and me to look like he has changed?
Mbona afanane ni yeye jana, si leo tena?
Why does it look like he's the same yesterday but not today?
Mbona afanane Yesu ni jana,
Why does it appear that Jesus is yesterday but not today?
si leo? Haleluya.
Hallelujah.
Maana yale ya jana aliyokuwa akayafanya kwangu hayafanyi tena.
Because the things of yesterday, which he was doing to me, is no longer doing.
Mbona afanane Yesu ni jana?
Why does it look like Jesus was yesterday?
Ukiangalia kwa mbali, kuna mahali ulifika katika fahamu zako ukakataa Mungu kwa moja au mawili.
So look, observe from far. There is a point that you reach inside your knowledge. You refuse God. In one thing or maybe two things.
Amen.
Amen.
Ulifika mahali ukakataa Mungu.
You reach a point of refusing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile ulivyokuwa ukiheshimu Mungu,
The way you are honoring God,
kutoa sadaka na shukurani, ukafika mahali
offering your alms and thanksgiving, reached a point and said, no.
mbona ndio siinuki?
Why is it that I'm not going up?
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Na uliona baraka jana
And you saw blessings yesterday and you glorified God.
hata ukatukuza Mungu, alafu kweli hiyo leo
So the same truth today, you are opposing it.
waipinga tena. Oh, umekataa Mungu.
Oh, you are refusing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa utaona imani unayo tena kubwa, watarajia mema yale yaje na maombi marefu,
So you'll see, faith you have it, and very big faith. You are expecting those good things and very long prayers.
lakini Mungu ametuacha.
But then God has forsaken us.
Ni nini?
Why?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana watu hawa walifika mahali wakakataa Mungu katika fahamu zao.
Because these people, they reached a point, they refused God in their knowledge.
Haleluya.
Hallelujah.
Haikuandikwa hii Biblia kwa watu wengine, ni wewe na mimi, ni wewe na mimi.
It is not written in vain in the Bible concerning other people. It concerns you and me. It concerns you and me.
Mimi nilikuwa sina amani pale kwangu.
I had no peace at home there.
Kaneno kadogo ni uchungu huko hapo.
A very small thing, a lot of bitterness in my heart.
Kaneno kadogo, na wakati kama huo
A small thing, and at a time like that,
asma haijapona kamili.
asthma was not yet completely healed
Maana neno kuachilia halimo kwangu.
because pardoning was not in me.
Kaneno kadogo
A very small thing,
nitakaa nako moyoni mpaka kesho, mpaka wiki ijayo.
I will have it in my heart until tomorrow.
Kuongea nashindwa.
I am not able to speak.
Siku moja mjumbe akaniita,
One day, the Mujumbe called me here.
sijui alikuwa amepata habari na nani.
I don't know who I told him.
Akaniambia, Rimba, maneno si chumvi, kwamba unene yakolee tayari.
He told me, Rimba, words are not like salt, that you speak once and they are enough.
Kuna mahali itafika umesema neno kwa mwenzako hajalielewa, ni usichoke,
You reach a point, you have spoken something to your wife. She has not understood it. You don't get tired.
urudie tena kesho.
You have to repeat it again tomorrow.
Mimi nilisema jambo hili silitaki hivi.
I said, I don't want this.
Kesho amerudia, usikasirike, maana mwingine.
Tomorrow she has done the same thing. Do not be angered. Because another one, amen.
Amen, haleluya.
Hallelujah.
Ni ufundishe.
You have to teach.
Mimi nikawa na neno, kwani hakujifundisha tangu hapo?
So I had this word. Didn't she learn from before?
Ninasema hivi kule moyoni,
I'm saying that in my heart.
mimi sitaki mtu wa useme neno mara mbili mara tatu,
I don't want someone that I speak to her once and twice and thrice, because I'm not of that kind of a man.
maana mimi si wa hivyo. Amen.
Amen.
Nikiambiwa neno mara moja nimelishika.
If you are taught something once, you have to hold it.
Akaniambia wengine si hivyo,
So he told us other people are not that way.
hawa waliitwa wanyonge hawa,
These are people who are weak.
uwe na upendo wa kuvumilia
You have that love of persevering and love of teaching.
na upendo wa kufundisha.
Na ufundishe kwa upendo, si kwa vita.
And teach through love, not through fighting.
Mimi nilikuwa hata nikizungumza nazungumza na uchungu,
Whenever I was talking, I talked with a lot of bitterness.
naongea na kulaumu.
I'm talking with a lot of blaming.
Akaniambia sivyo.
He told me that is not true.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana huponi kamili wewe.
That's why you're not getting healed completely.
Akaniambia maneno si chumvi, unene tayari yakolee,
So he told me, words are not like salt, that you speak once and they're enough.
uwe na upendo wa kufundisha na kufundisha na kufundisha, ufahamu utakuja kwa huyu.
You must have love in teaching, in teaching, in teaching. And then knowledge will come to her.
Kumbe yeye, kumbe huyu ndugu hapendezwi na hili.
Oh, this brother does not like this.
Maana aliongea juzi, akaongea juzi, akaongea na juzi ile.
So he told me yesterday, and he told me the other day, he told me again the other day.
Oh, kweli.
Okay, truly.
Lakini wewe wachoka haraka.
But then you're getting tired so quickly.
Nikamwambia mimi huwa nazungumza lakini sina neno. Anambia una neno.
No, I say I speak to her, but then I have nothing against her.
Huyo anayekufanya hata uzungumzi ni nani?
Then who is making you not to speak?
Si ni uchungu huu?
That is bitterness.
Ndio maana twakuombea hapa upone.
That's why we are praying for you here, but not getting your healing.
Nikalishika hilo mpaka kesho.
I upheld to that word up to today.
Tuweza kunena hili, tugombane kwa jambo hili hapana na hili hapana na hili hapana na hili hapana.
We can speak something. We disagree on something. I don't want this, I don't want this, I don't want this.
Lakini tukielewana, moyoni mwangu ni safi, sina maneno.
But when we come to agreement, in my heart I'm clean, I have nothing against her.
Hata yeye naye pia
The same to her.
anasema utakula nini?
She says, what are you going to eat?
Mimi nami humo ndani ya moyo
And inside my heart,
nina lile maneno si chumvi, hata unene
I have that thing. That words are not like salt, that you speak once, and that is enough.
yakoleta. Haleluya.
Hallelujah.
Na uwe na upendo wa kufundisha bila kuchoka.
And you must have the love of teaching without getting tired.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe na upendo wa kunena utakavyo bila kuchoka.
You must have love of saying what you want without getting tired.
Mimi nilikuwa nachoka haraka.
But I was getting tired so quickly.
Nikalishika hilo likanipa amani, sijarudi fahamuni mwangu.
Then I upheld to that word, and it gave me peace. I have not gone back in my knowledge and came to and saying this is foolishness.
Nikasema huu ni ujinga, ni ujinga huu.
This is foolishness.
Bado nina hilo.
I'm still having that word.
Hata nikiona yule mtu anainuka kule ndani
When I see something springing in my heart,
anasema sasa, namwambia we
he says, now why? I say, you go away very quickly.
toka haraka, rudi na nyuma. Amen.
Amen.
Huyu ni mwanadamu, si Mungu.
She's a human being, not God.
Kwani hata mimi sinaweza kukosea.
I can also do a mistake.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Ndio nakwambia leo,
That's what I'm telling you today.
mbona tufanye maneno yasiyofaa?
Why should we do things which are not convenient?
Si wadogo, si wakubwa.
Not the big one, not the small one.
Mtu akitaka kuweka kinyumba anaweka tayari.
If you want to put a concubine somewhere, you do it.
Amen.
Amen.
Kisha atakuja aseme wazee munisamee.
And again, he'll come and say, elders, you forgive me.
Ni nini?
What is it?
Mimi nimeweka kinyumba.
I have a concubine at home.
Na hana hofu.
And you have no fear.
Wazee munisamee.
Elders, forgive me.
Nimekuja kutubu mimi.
I have come here to repent.
Ni nini?
What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi mambo yalinishinda.
Oh, I was unable to do things.
Si wakubwa, si wadogo, si vijana.
Not the small ones and not the big ones, not the youth.
Tunaenda wapi?
Then where are we going?
Sisi tumerudi Misri.
Then we have gone back to Egypt.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Imekuwa jambo la kawaida.
This now has become an ordinary thing.
Ndio utaona tunaombeana maneno madogo madogo tuliokuwa na imani nayo, hata twapona.
That's why you say, we are praying for each other for very small things, which you had great faith in him, and you are healed.
Uone twaombeana na Mungu amekaa kando,
We are praying for each other, but then God has stayed away from us
maana fahamu zimekataa Mungu.
because our understanding has refused God.
Haleluya.
Hallelujah.
Fahamu zilikataa Mungu.
Our understanding has refused God.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo.
You read for us again the same verse.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo limekuwa jambo la kawaida tu.
Today it has become an ordinary thing.
Mtu akitaka kuoa anaoa,
If you want to marry, go ahead and marry.
kisha akae wiki mbili anakuja.
And then you stay there for 2 weeks, you come, or I've come here to repent, or I backslid.
Ni nini nimekuja kutubu? Mimi nilirudi nyuma, naomba mnisamehe.
So you forgive me.
Usamehe na nani?
Who will forgive you?
Kwani uliyemkosea ni mzee wa kanisa?
Did you err me as a church elder?
Ulikosea Mungu.
You err to God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ni mizai, inaitwa hii roho ya uasi.
This is now a joking. This is now the spirit of rebellion.
Ni watu walifika mahali wakanungunika,
And people reach a point of murmuring.
fahamu zao zikakataa Mungu,
Said in their mind, they refused God.
wakanungunika kutolea Mungu, wakanungunika neno kuheshimu wazazi.
They murmured against giving to God. They murmured against honoring their parents.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu hayuko.
So God is no longer there.
Ndio tusipoomba tutakuja kuwa kanisa la kawaida.
That's why if we don't pray, we shall come to be a church of an ordinary church.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusipomuomba Mungu atuokoe na roho hii ya uasi hii, Mungu aturegeshe fahamu
If we don't pray to God to save us from this spirit of rebellion, that God brings us our mind, which agrees to the word of God, that he may save us from this rebellion spirit, we'll come back to be just an ordinary church.
zikubalilo la Mungu, atuokoe na roho ya uasi, tutarudi kuwa kanisa la kawaida. Amen.
Amen.
Hata mburugani utaenda piga ngere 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 ngere, niangalilie mchawi ni nani na roho.
We'll go even to soothsayers. Hey, look for me, who is this bewitching me?
Hata ushangazi wapiga mburuga nao.
Even you are surprising the soothsayers.
Amen.
Amen.
Hata mburuga utazipiga,
You'll go to soothsayers.
hata mburugani,
Even the soothsayers,
kwa sababu umekataa Mungu katika fahamu.
because you have refused God in your understanding,
Tenda kwa ndala, hata ushangaze wazee na mikoba yao,
you go to Ndala and you surprise the elders with their bags.
na si wewe rimba wewe.
Are you not Rimba?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi naona nilirogwa na babu yangu.
Or I think I was bewitched by my grandfather.
Aliyeamini Mungu hata leo amefika mahali anasema anarogwa.
The one who believed in God, today he has come to a point of saying he's being bewitched.
Huyu alikataa Mungu.
This one must have refused God.
Mungu asemaye penda ndugu, fahamu zake zilikataa, akafika mahali katika fahamu zake akachukia ndugu
God who says love brothers, and his understanding refused that. He reached to a point in his understanding he hated a brother or a sister, and he wanted him to die.
au dada, hata akamwazia kufa. Na ni maneno alifundishwa hii si kweli.
And these are things which he was taught this is not the truth.
Mungu anasema tupendane, tupendane, tupendane.
God is saying that we forgive each other, love each other. We love each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa badala ya kwenda mbele, weza kuona tunaenda backward.
So instead of going ahead, you find that we are going backward.
So wanaimba forward.
We are normally singing forward, forward ever.
Tusipoangalia, si ndio? Tusipoangalia weza kudhani tunaenda mbele, kumbe ndio tunarudi.
If you are not observant, you may think that you are moving ahead, but then you are moving backward.
Amen.
Amen.
Na ni kwa nini?
And why is it?
Maana ulifika mahali katika fahamu zako ukakataa Mungu, ukachukia ndugu, na ni neno ulifundishwa la kweli, penda, hata ukapenda, hata ukaona kweli ndio hiyo.
Because you reached a point in your understanding, you refused God. You hated a brother. And this is something that you were taught to love. And you love. And you
Chukia tena,
today you begin hating again.
hata salamu huna na jirani yule, na ulishika kweli hiyo hata nikakuokoa.
You don't even greet against that neighbor. And you upheld to that truth and I saved you.
Mungu anasema makando,
Then God is turning away from you.
maana umefika mahali katika fahamu zako umekataa Mungu.
Because you have reached a point you understanding, you have refused God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee mstari wa 18.
You read verse 18,
Hapo hapo huyo mmoja, Warumi moja huyo mstari wa 18.
the same chapter, verse 18.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu inadhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men, who hold the truth in unrighteousness.
Ghadhabu ya Mungu
So the wrath of God
ilikuwa juu
was upon
ya watu walioona kweli kabisa,
of all people who saw the truth, but then they refused the truth.
lakini wakataa kweli, wanaipinga kwa kutenda maovu.
They are refusing the truth by doing evil.
Amen.
Amen.
Wanaipinga kweli kwa kufanya maovu.
They are refusing the truth by doing evil.
Sasa ukisoma hapo chini hapo, ukiendelea hapo chini hapo,
When you read down there, when you continue reading down there, hallelujah.
haleluya, ndio Mungu akafika mahali akasema
That's why God reached a point and said,
ni kwa sababu fahamu zao zilifika mahali wakakataa Mungu,
it is because in their understanding, they reached a point and refused God.
wakanungunika Mungu aliyemuona,
They murmured against God who they saw.
wakasema, Musa, wewe mbona
They said, Moses, why?
umetuacha tumekuja jangwani twafana njaa?
Why have you left us in the wilderness? We are dying with hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akasema, mimi niliapa mimi kwamba
So God said, I vowed that
nyumba hii sitaiwacha hii,
I'm going to not forsake this house.
lakini kwa sababu ya uovu huu ya watu hawa kuninungunika, baada ya mimi kujidhihirisha kwao kwa ishara na maajabu, kwa ishara, hawataingia katika nchi ya ahadi.
But because of this evilness, of these people murmuring against me, after revealing myself to them in signs and wonders, they will never enter in the promised land.
Nchi ya ahadi waingie.
In the promised land that they enter.
Amen.
Amen.
Na ni leo wana wa Israeli walikuwa ni watu kama sisi leo.
And it's today. The Israelites were just people like us today.
Tumeona Mungu wa missionary na mama mwanzilishi kupitia na mtumishi wake miujiza.
We have seen the God of missionary and the founder mother through his servants, miracles.
Sasa Mungu atujalie fahamu zile zilizokubali la Mungu,
Now may God enable us the understanding that accepted the word of God, the understanding that received the word of God, and we saw him saving us,
fahamu zile zilizopokea la Mungu, hata tukaona akituokoa. Mungu aturegeshee kanisa fahamu hizo,
that God may return those understanding to the church, because that understanding has been removed by the devil.
maana ufahamu huo umeondolewa na shetani. Ametia ndani roho ya uasi,
He has put in us the spirit of rebellion, not the big one, not the small one.
si wakubwa si wadogo. Vijana akitaka kufanya kitu anafanya.
If the youth want to do anything, they do it.
Machafu mengi yako humu humu.
Very evil things are around us here.
Tunaenda wapi?
Then where are we going?
Tunaenda wapi?
Where are we going?
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaenda wapi?
Then where are we going?
Tumerudi kule Misri sasa.
We have gone back to Egypt.
Ndio utaona leo maneno madogo madogo ambayo tulikuwa na imani nayo,
That's why you find today very small thing which you had faith in.
wapi?
Today, no.
Maana Mungu ametuacha.
Because God has forsaken us.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona wewe ni Mkristo na leo ulikuwa na imani ya kupata kile na ya kuokoka na kile, imani hiyo hakuna tena, huwa ni Mungu yuko kando.
If you find that you are a Christian and today you had faith in getting that and get salvation in that, that faith is no longer with you. That means God is far away from you.
Sasa rudi nyuma, rudi nyuma, ulikataa Mungu wapi?
So go back now. Where did you refuse God?
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Habadiliki na hatabadilika.
He does not change. And he will never change.
Ni wewe na mimi tumebadilika.
It is you and me who have changed.
Wewe na mimi tumebadilika.
It's you and me who have changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni wewe na mimi tumebadilika.
It's you and me. We have changed. We have changed.
Lakini Bwana Yesu ni yule jana na leo
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
na milele na milele. Hajabadilika.
He has never changed.
Amen.
Amen.
Anasemaje? Tusomee tena hapo 18 hapo.
You read for us again that verse, verse 18.
Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya watu ambao
The wrath of God was upon people
walikataa kweli,
who refused the truth and they went to evil things.
wakaenda kwa maovu.
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu.
For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness,
Waipingao kweli kwa uovu.
who are refusing the truth through unrighteousness.
Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya watu hao.
The wrath of God is upon those people who are opposing the truth through unrighteousness.
waipingao kweli kwa uovu. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya watu waipingao kweli kwa uovu.
The wrath of God was upon people who are refusing the truth by doing evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Na si kwamba ni watu hawakuona Mungu akifanya.
And it's not that these people never saw God.
Si kwamba ni watu hawakuona Mungu,
These are people who saw God.
lakini wakaipinga kweli kwa ubaya, maana ndani mwao kulikuingia roho ya uasi.
But then they refused the truth through evil, because in them there was the spirit of rebellion.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema kuna upendeleo,
They say, no, there is favoritism.
mambo si kama yale ya zamani.
Things are not as they were before.
Ni manunguniko haya, ni malaumu haya.
These are murmuring. These are blaming.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya zamani ni yapi?
Which are those old things?
Haleluya.
Hallelujah.
Ya zamani ni yapi kwani?
Which are those four things?
Ya zamani ni yale: penda ndugu,
The old things are the same, that love brothers, give to God tithes and offering.
tolee Mungu zaka na dhabihu, unijaribu katika njia hiyo uone kama sitakubariki.
You try it in that way, and you find if I'm not going to bless you.
Ukidumu katika kweli hii, Mungu atakubariki pale na pale.
If you are permanent in that truth, then God will bless you there and there.
Sasa wewe umeacha hii kweli, wasema mambo si kama zamani.
Now you have forsaken the truth, then you are saying things are not as before.
Zamani ipi?
Which before is that?
Ni wewe umeacha zamani
And it's you who have left the things of before.
ile, jana umeiacha, ulioifuata hutakuona baraka ile, na baraka ile umeiacha ile jana ile.
That of yesterday you have left it, which you followed and you saw those blessings, and that blessing, you have forsaken that yesterday.
Ndio leo yafanana kama imebadilika.
That's why it looks like today it has changed.
Lakini Yesu Kristo ni yule jana na leo na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Hajabadilika.
He has never changed.
Amen.
Amen.
Ni wewe ulifika mahali katika fahamu zako ukaketi peke yako ukasema mambo si kama vile.
You reached a point in your understanding and you sat down alone. You said these things are not the same.
Ukawa kama sungura alirukia matunda
Then you became like the hare which went back to the fruit.
akasema ni mbichi.
They said they are unripe.
Amen.
Amen.
Badala ya wewe kutii Mungu, kukaa kwa neno kupenda ndugu,
Instead of you honoring God, you dwell in the word loving brothers.
haleluya, ukaliacha hilo, ndio uona amani hakuna.
Hallelujah. Then you forsook that. That's why you find there is no peace.
Wasema ni mbichi,
And then you are saying that they are still raw.
kumbe ni wewe ni mfupi wa kimo.
And it's you who is short in stature.
Zakayo alipoona ni mfupi wa kimo
When Zacchaeus saw that he was short in stature, he said, I'm going to climb up.
akasema nitapanda juu. Yesu akamuona.
Then Jesus saw him.
Amen.
Amen.
Lakini sungura akasema ni mbichi,
But the hare, he said they are raw.
maana anaona aibu kuambia wandugu wanitundieni jamani.
Because he was shameful to tell brothers, pick them for me.
Na hapa wandugu wako
And here we have brothers
akina ndovu
who are like elephants,
wenye mkono mrefu, hata anaweza fanya hivi tu anamtundia, lakini amejaa dharau.
who have very long hands. They can pick the fruit for them. But then he's full with despise.
Ni mdogo lakini amejaa dharau na kiburi.
He's very small, but he's filled with despise and saying that I'm short.
Kule kusema mimi ni mfupi, jamani nitundieni nipate kula, anasema ni mbichi.
Please pick me the fruit that I may eat. Then he said they're still unripe.
Huyo akaenda ni mbichi.
Then he went away.
Mesha sungura hii ni mbichi, ya ni mbichi.
Oh, here, these are still unripe or they're unripe.
Anaambiwa njoo, mimi nimekutundia ndiza mbichi.
He was told, now come here, pick them for you. He said, no, they're still unripe.
Anaona aibu, mimi mtu kama mimi basi nitundiwe ndude na wandugu, kwani mimi si mwanaume?
Because he was shameful that a person like me, then a brothers to pick fruits for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Akaenda na njaa, akalala na njaa
Then he went away hungry. He went there without food.
na wandugu wako.
And brothers are there.
Acha wewe neno lile,
And you for that word.
lile neno lile lililokufanya ukae peke yako, hata unungunike pale, ulaumu pale, hata uhesabiwe kufanya uovu badala ya kweli.
That word which has made you to be alone until you mama there and you mama there, until you are considered to have done evil instead of the truth.
Si uliona aibu kwenda kwa wandugu tu
You were very shameful to go to brothers,
kuwaambia mimi nimekosea pale na nimekosea pale na nikakosea pale na hapo siwezi, unisaidie kwa lile.
telling them that I've erred here and I've erred here and I also erred here and I'm unable to do this. Assist me in that.
Na ndio roho mimi nilikuwa nayo hapa,
This is the spirit that I had here.
kumwambia mtu mimi nimeshindwa na hili.
Telling someone that I'm unable to do this.
Mimi siku moja akaniita,
The missionary one day called me here.
nina kushindwa kwingi,
I have a lot of disabilities,
lakini naweza kujashinda hapa, na hata najua kwa nyumbani mchana nitaenda na hakuna kitu,
but I can stay here, and I know at home, And lunchtime I'll go there, but there's no food.
Lakini sisemi na wandugu, sisemi,
But then I'm staying with brothers, but I don't tell them.
na nitafanya kazi na nimeacha dada huko nyumbani, hakuna hata kikombe cha unga.
And I'm going to work here, and I've left my wife at home. There isn't even a cup of flour.
Na aliniambia tangu jana twala, tangu jana usiku
And she told me yesterday when we were eating.
hivi twala, lakini ujue unga umeisha.
Now we are eating, but then you should know that there's no more flour.
Asubuhi tutakunywa uji.
In the morning, we're going to take porridge.
Na ninakumbuka aliniambia jana unga umeisha.
And I remember what she told me yesterday.
Nitaondoka hata jua nimeondoka.
But then I'm going to leave without telling I'm leaving.
Nimekunywa uji yao rangi.
I've taken porridge or maybe black tea.
Nitatoka hiyo nyumba ya kuko, tulikuwa tumekodisha nyumba pale.
We had rented a room somewhere there.
Natoka hapo nje kana kwamba napangusha jasho.
Then I'll go out there pretending to be wiping my sweat.
Oh, nimekuja kanisani.
Then I run away to the church.
Hata simuagi.
I don't even bid her farewell.
Lengo asije akarudia.
The idea that she may not repeat.
Haya wapangusa jasho, lakini ujue jana nilikwambia hakuna unga.
Okay, you are wiping your sweat, but then I told you yesterday there's no flour.
Mbona nikiambiwa hivi natetemeka?
Because when I'm told that way, I begin trembling.
Nasikia nitapata wapi mimi?
Then I feel like, where am I getting the flour?
Mimi ni mwanaume lakini nasikia kuogopa.
I am a man, but then I fear, I'm fearing.
Sitaki kuambiwa upungufu wa nyumbani.
I don't want to be told.
Sitaki kuambiwa upungufu wa nyumbani.
I don't want to be told the deficiency at home.
Mimi ndimi mwanaume, naweza kuja kwa wandugu hapa nikope, niingie kwa wandugu.
And I'm the man at home. I can come to brothers here and borrow. I go to brothers here.
Amen.
Amen.
Maana ni wakati wake huo.
Because that is his time.
Unapita wakati wa kukopa hiki na kile.
That is the time passing. The time of borrowing is passing.
Lakini sisemi mchonyi wa nani.
But I don't speak anything.
Mchonyi wa nani akubali ameshindwa.
As a churchman, to agree that I'm defeated,
Nimekataa kweli
I have refused the truth
ya kusema kushindwa kwangu kwa wandugu.
of talking about my inability.
Missionary akalijua hili.
So missionary knew this.
Siku moja akaniita pale nje.
One day he called me there.
Wewe ndugu, Mungu alijua unaoa na uwezo wa kujisimamia bado hujaupata.
You brother, God knew that you are marrying and you are not able to stand on your own.
Na watu huanza hivyo,
But that's how people begin.
hawaanzi tayari na nguvu.
They don't begin with a lot of strength.
Na Mungu amekuunganisha na wandugu
And God has connected you to brothers who have the ability,
wenye nguvu ambao wanaweza kukuvusha
who can make you go across.
kesho uwe na chako.
Tomorrow that you may have something.
Lakini mbona ndugu husemi angaa nimepungukiwa na pale na pale na pale?
But then why don't you speak, brother? At least I'm lacking this and this and that.
Nikamwambia ni kweli.
Then I told him that is true.
Tena sikusema vivyo.
And again, I didn't tell him the truth.
Kwanza nilianza kutafuta kwanza
Because I began,
aliyesema ni nani?
who told him this?
Si ni huyu dada huyu.
It must be my wife.
Ni huyu huyu.
It must be this one.
Amen.
Amen.
Badala ya kukubali unyonge wangu,
Instead of accepting my weakness, my understanding does not agree that.
fahamu zangu hazikubali la Mungu. Na laumu habari hizi za kuwa mimi siwezi kitu zilienda kwa nani?
I blame. Then who told him that I'm unable to do things?
Na mimi ninaposhinda hapa sijasema nyumbani kwangu kuna upungufu.
And when I stay here, I've not said that I'm lacking this in my house.
Huyu missionary ameambiwa na nani?
Then who has told the missionary?
Si mwingine ni yule dada yule.
It's no another person but my wife.
Jana aliaga naenda kusalimia mama mwanzilishi.
She told me yesterday she was going to greet the founder mother.
Huko alisema.
There, she's the one who spoke it.
Alisema, hakusema, lakini hii si ni kweli.
Yes, she spoke it, whether she didn't speak it, but this must be the truth.
Fahamu zinakataa.
My understanding is refusing.
Ndio niliishi hapa mtu wa kushindwa.
That's why I lived here with a lot of inability.
Wa kushindwa.
A person is unable.
Ndio ukiona naunga malango
When you hear that I'm confessing a curse,
basi amefika humu mpaka na kunywa maji mengi.
then the water must have come to
Ukiona nasema langu
my mouth. When you hear that I'm speaking about my curse,
nipo nimetumbukia ndani ya maji.
then I'm drowning at that time.
Ninauma kama siafu.
I'm biting like an ant.
Langu nimwambie mtu.
I speak my weakness.
Basi umekataa Mungu.
So you have refused God.
Naweza kuwa dada una hali hiyo, lakini ukisimama kufundisha mtu hata utamuombea toba.
And you can be a sister of that condition. But when you stand to teach someone, you in fact are going to pray for her.
Na wewe mwenyewe unyonge wako kumwambia dada mwenzako
But you personally, your weakness, you telling it to your fellow sister,
hata litoke huku na liende huku,
even if the sun rises from the east and goes to the west.
basi utachelewa kuokoka.
So you delay in getting salvation,
Na pengine wewe unyonge wako dada mwenzako anaweza kukuokoa.
and maybe your weakness, somebody can assist you in that weakness.
Nikafundishwa mpaka nikasimamiwa na wazee wa kanisa.
I was taught until the church elders were standing with me.
Mzee Mnyambo akashika gongo.
Elder Munyambu was holding a rod.
Maana kila nikija mashauri nalaumu dada.
Because whenever I come for counseling, I'm blaming my wife.
Hao wakanijua.
Or they knew me.
Nikija mashauri anaambia leo niambie yako.
When I come for counseling, tells me today speak about yourself.
Usiniambie maneno ya mkeo hapa, nataka yako wewe, yako wewe.
Don't tell me anything.
Tell me things concerning yourself.
Una amani kwa nini?
Why don't you have peace?
Dhambi yako ni ipi?
Which is your sin?
Nikakodolewa macho
They look at me very seriously.
ndio nikaokoka.
That's why I got my salvation.
Amen.
Amen.
Hilo likaniokoa.
That one saved me.
Fahamu zikaja.
My understanding came.
Kumbe wokovu ni mtu utafute lako.
So salvation, you have to look for your own thing.
Nyumba haina amani.
The house has no peace.
Ukitaka nyumba iokoke
If you want that house to be saved, do not blame each other.
ni muondoe kulaumiana. Kila mmoja atafute lake, atubu lake.
Everyone to speak for himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukafundishwa hivyo ndio tukaokoka
I was taught that way, and that's how we got our salvation.
mpaka kesho tunaendelea kuokoka.
Until tomorrow, we continue in the salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Fahamu.
Understanding.
Fahamu.
Understanding.
Ulifika mahali ukafahamu zako zikakataa Mungu.
You reached a point and understanding refused God.
Haleluya.
Hallelujah.
Zikakataa Mungu.
They refused God.
Kuna onyo lilitokezea, onyo lilitoka kinywani mwa mtu wa Mungu
There is a warning that came that was coming from the mouth of a man of God, and you refused it.
na wewe ukakataa. Haleluya.
Hallelujah.
Ukasema ni upendeleo, mbona fulani alifanya hivyo?
You said this is favoritism. Why is it that so and so did this?
Ndio nikakwambia juzi Jumapili
That's why I told you that other day.
nilipewa kushuhudia nikaja hapa.
I was given to testify when I came here.
Sikupanga, lakini nikajiliwa na neno.
I didn't plan, but then a word came to me.
Kapewa kunena tu.
I was given to speak it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, mtoto amechumbia au mwana amechumbiwa,
Okay, a child has engaged. Your daughter has been engaged.
mmeenda kwa baba vyala au kichivyere, mmeongea mahari.
You are going now to the father-in-law, or maybe your father-in-law, that is. Discussion about the dowry.
Hiyo mahari nayo umeng'ang'ana,
You have argued concerning the dowry.
punguza punguza.
Reduce it and reduce it.
Haya basi, tena nacho tena kila alichosema, haya wamempa nusu, ingine tena umelia waruhusu waoane, waruhusu waoane.
Okay. And again, this whatever he has said, you have given him half. Again, you have cried to him that allow them to marry, allow them to marry.
Haya sawa. Haya anaaga mwanawe sasa,
Now she's bidding farewell to her daughter now.
anaaga mwanawe wa kike.
That is her girl.
Ni sherehe ile ya baba msichana na watu wa kwake, mashangazi, wajomba, baba wadogo, njoni tuage mwana wetu.
That is a send-off concerning the father of the girl and his people, aunts and the uncles. The uncles, come here that we bid farewell to our girl.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya,
Okay.
wewe nao sherehe yako unangoja siku ya harusi,
You are waiting for the day of the wedding.
utakaribisha ulimwengu wote, maana umejipima wewe mwenyewe nguvu yako.
You are inviting everyone because you are weighed yourself.
Haya, wengine hawana ule umoja
Now others do not have that unity
wa kuandika kwa mtandao nichangieni, wengine wako huko reserve huko.
of putting in the internet that your contribution for me.
Sisi leo tumejua mtandao leo,
Today we know about the internet.
kuna wengine hawajui mtandao.
There are other people who don't know anything about the internet.
Mwanao amependwa,
Now her daughter has been engaged.
ni kile tu ulichompa kidogo cha mahari ndicho apangie mwanawe atamtoaje.
It's whatever you have given her, the little that you have given him, that is how she's planning for how to farewell.
Haya, wewe waenda na watu 200.
Then you go there with 200 people. Yeah?
Hii maneno muiangalie.
You have to observe this thing carefully.
Unasema njoni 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 twende tupeleke mwanangu,
Then you tell your friends, come, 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 come. Come on, I bid farewell to my daughter.
na huku mpelekea habari mapema, wala huku muuliza nije na watu wangapi huko, maana mimi nina marafiki mimi, je nije nao?
And you never told him earlier. And you never requested him, how many people should I come with? Because I have friends with me. Do I come with them?
Angawa kwambia ni kweli, lakini mimi uwezo wangu,
So that he can tell you truly, but then my ability, come with your daughter or your child, or maybe 5 or 8 people.
njoo na mwanao, angawa na watu 5 na watu 9. Haya, wewe unaalika watu wote, twendeni twendeni,
But you are inviting so many people, let us go.
ni sawa.
That is okay.
Ndio nikawaambia haikuwa hivyo zamani, haikuwa hivyo.
That I told you, these things were not the same the other day.
Ndio leo tumeendelea,
Today we have development.
hela ziko nyingi.
There is a lot of money.
Ziko nyingi.
Okay, we have a lot of money.
Kama ziko nyingi, mbona mpaka tuchangiane kama ziko nyingi?
But if there is a lot of money, then why do we do this contribution if we have a lot of money?
Ziko nyingi ziko wapi?
Where is that money?
Amen.
Amen.
Kuonyesha ni nyingi, lakini mambo nayo yamezidi ya mengi.
Showing that there's a lot of money, but there are so many other things also to be done.
Ndio hapa kwetu hapa wanasema hicho kigogo ukione tembe.
That's why at home here, that's why they are saying you have to be very wise.
Si ukicheze tu hivi, ukicheze mpaka uangalie unatia wapi zile tembe.
Don't just go into that game without being careful.
Otherwise utafungwa wewe.
You are going to be scored.
Kione tembe.
You have to be wise.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio nikawaambia hata saa hii kuna wazazi wengine wanaogopa sasa.
That's why I told you, even at this time, there are some other elders who are fearing, where are you getting married, my daughter?
Mwanangu waolewa wapi wewe? Nitayaweza mimi yale niliyoona kwake na fulani
Will I manage those things? What I saw to so and so,
anaaga mwanawe basi
bidding farewell to her daughter.
hata vikombe vyenyewe vya kuwapa maji ya kunywa, vile vikombe vyetu vimejaa moshi, waje hapa kwangu.
Even the cups to give people water are not there.
Mwanangu tafuta mtu
Oh, my daughter, get somebody and elope.
utakuja tubu.
You are coming, you come back and repent.
Na wanafanya hivyo leo, maana wanayaona.
And they are doing that today because they are seeing these things.
Haleluya!
Hallelujah.
Na zamani hizo za mwanzilishi hizo, mvulana na msimamizi wake, maana ndiye anapelekwa akaonekane kwa watu wa huko.
And before, during the time of the founder, a boy and the best man, because he's the one who's taken there to be known by those people.
Hao marafiki wanaenda kuonekana wana kazi gani?
Then Hawaii carry friends to be seen there.
Haya, wasaenda na mama,
Maybe you can go with your mother,
ana shangazi mmoja, wawili, watatu.
or maybe one aunt or two, three.
Amen.
Amen.
Wengi wanaogopa hata leo.
But many people are fearing the weddings even today.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuona leo
That's why you may see today,
wazazi wengine wanaangalia umepata barua ya wapi?
some other parents are observing, where did you get the letter from?
Ya wale watu wa Nairobi.
From those people from Nairobi.
Ngoja kwanza.
You have to wait first.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hilo nalo mkalikubali,
If you can also accept that, salvation will also come.
wokovu unapatikana. Haleluya.
Hallelujah.
Sisemi tusiende kwa wingi, wala msiseme yeye anasema hivyo maana yeye alifanya harusi za corona.
I'm not saying you go there, big multitude, but don't say he's saying that because he did a corona wedding.
Hata haleluya.
No. Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Ni Roho ameona hivyo, na si bure.
It is the spirit of saying that, and it's not in vain.
Kuna kitu chatakikana kiokoke hapa.
There is something that we need to be saved in.
Hapa kuna kitu chatakikana kiokoke.
There is something that we need to be saved in.
Hapa kuna kitu chatakikana kiokoke.
There is something here that we need to be saved in.
Turudi kwa ule msingi wa kwanza.
That we go back to the first foundation.
Msingi, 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 Mungu wa zamani.
The first foundation. The first foundation. The first foundation. The old God.
Haleluya. Maana Bwana Yesu anasema nira yangu ni nyepesi,
Hallelujah. Because Jesus says, my
Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
nine is weak and my burden is light.
Mbona mzigo uwe mkubwa hivi?
Then why do we have this heavy burden?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na huku nako haleluya.
Hallelujah this side.
Sisikii na huku nako.
And this side,
Tusomee tumalize hapo hapo 28 hapo.
you read for us that we may wind up. Verse 28.
Tumuombe ni Mungu jioni ya leo, Mungu wa mama mwanzilishi atusamehe kwa kukataa Mungu katika fahamu zetu.
That we pray to God this evening, the God of the founder mother, that he may forgive us by refusing God in our understanding.
Hata kama wewe huelewi, omba hivyo tu, Mungu nisamehe.
Even if you don't understand, you pray that way, God forgive me.
Hata leo sina imani na lile, nimejaa hofu na kupata kile, nimejaa wasiwasi na kuokoka na lile,
Even today I have no faith in this. I'm filled with worries in getting that. I'm filled with worries in getting that.
sina amani kwa lile, maana nilikataa Mungu mimi.
I have no peace in that because I refused God.
Hata kama huoni, wewe kubali, mimi nilikataa Mungu, niondolee hii roho ya uasi, mimi na nyumba yangu, nisamehe, uniponye roho ya uasi, unijalie fahamu ya kukubali kweli yako.
Even if you don't see it, you agree that you refused God, then remove from me the spirit of rebellion. I together with my house. Then you forgive me and heal me from the spirit of rebellion and enable me to have the understanding of accepting your truth.
Tusomee.
You read for us.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Mimi pre-wedding yangu hata sijui ilikuwaje. Niliona mahamuri analetwa, kulikuwa na nyumba hapa kwenye birika ya maji hapa.
I saw pancakes being brought in that house where there is water tank.
Nikaona chai inaletwa hapa na mahamuri.
Then I saw tea being served there.
Nikiuliza ni nini, nikaambiwa hii basi ni pre-wedding hii.
When I asked them, what is this? They told me this is a farewell party.
Hata mimi kwanza mambo ya pre-wedding nilikuwa sijui.
I never knew anything about the farewell party.
Ndio umeletewa mahamuri hapa hata.
So that's why we have been served with these pancakes.
Oh, ndio hivi.
Oh, this is the case.
Haleluya.
Hallelujah.
Kala maamuri pale na wandugu pale na chai.
So we ate them there with brothers.
Sikukaribishwa hata huko aliko msichana.
I was never invited where the girl is.
Maamuri aliletwa hapa.
The pancakes were brought there.
Amen.
Amen.
Missionary alikuwa anataka yeye
Missionary wanted that.
maisha bora ndio muhimu.
A better life was the most important thing.
Si bora maisha, alikuwa lengo kitu anataka ni maisha bora tu.
Not any provided you are living, but what he wanted was a better life.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nililetewa chai hapa tukanywa.
Tea was served there. We took
Chai ile sijakunywa tangu kuzaliwa.
tea that I had not drank before I was born.
Asema imetiwa nini hii chai hii?
What is put here in this tea?
Ni tangawizi au ni nini?
What spice has been put here?
Nikajiramba.
Then I licked myself.
Nikaambiwa haya hii hivi sasa ni pre-wedding hii.
So I was told now this is the farewell party.
Na kesho kutwa ndio harusi.
And the day after tomorrow, that is the wedding day.
Ikafungwa.
I was solemnized here.
Leo tunaishi.
And today we are living.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa na maswali.
I never questioned.
Amen.
Amen.
Fahamu zangu zikakubali hilo.
My understanding accepted that.
Sikuwa na maswali, mbona sikukaribishwa kwa msichana, basi huko kwa msichana ni mbali.
I never questioned as to why have I not been invited to the girl?
Hata hiyo tikiti yenyewe nitaitoa wapi?
Where do I get the fare to go there?
Haleluya.
Hallelujah.
Ikaisha.
And that was all.
Leo tunaimba imo ngovo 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 ya ajabu ndani mwa Yesu.
And today we are singing, there is power, there is power. Wonderful power. In the blood of Jesus.
Twaenda mbele
We are moving ahead and clapping our hands
na kupiga makofi kutoka imani mpaka imani.
from one faith to another faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Nguvu, nguvu.
Power, power,
Furaha kubwa sana.
great joy.
Turudini kwa msingi.
So let us all go back to the foundation.
Msingi ule wa kwanza wa baba yetu mwanzilishi na mama yetu, kama mtumishi wa Mungu anavyoimba kila wakati,
The foundation, the first foundation of our father, the founder, and our mother. As the servant of God sings every time, that our old God,
Mungu wetu wa zamani, wa zamani, wa zamani, Yesu yule wa kupendana, wa kuhesabiana bora, heshima ile iliyokuwa mji huu.
Jesus, who is bringing love to each other, counting each other better. The first honor that we had in this home,
Mzee ametoka mji huu, mgeni anakuja amebeba bagi huku na huku.
a visitors entering this home carrying a bag this side and this way.
Vijana wanakimbia kupokea, ni ndugu, ni mhubiri.
Young men will run, they are receiving him.
Leo waweza kuona mhubiri ana bagi lake kutoka huku anaenda nalo mwenyewe, na mzigo amepakia huku na huku mpaka store.
But today you may see a preacher carrying a bag, moving with it, and he has a burden this side and this side to the store.
Fahamu zimekataa Mungu.
They refuse, the understanding has refused God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumuombeni Mungu atuokoe sisi na wana wetu, roho ya uasi, aturegeshe fahamu za kuamini la Mungu.
Let us pray to God that he may save us, we together with our families, the spirit of rebellion, that he may bring back our understanding, that we may believe in the word of God.
Tusimame.
Let us all stand up. That he may forgive us.
Atusamee, maana ulifika mahali wewe fahamu yako ikakataa Mungu.
Because you reached a point your understanding refused God.
Ulinung'unika nini?
What did you murmur?
Ulilaumu nini?
What did you blame?
Ambayo ilikuwa ni kweli ya Mungu, lakini ukaikataa.
Which was the truth of God, but then you refused it.
Ndio leo Mungu ameacha hata waomba lile haliji.
That's why today God has forsaken you. You are praying for that, it's not coming. Let us close our eyes.
Tufunge macho. Baba Mungu wa mwanzilishi, na kushukuru uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ninaamini ya kwamba Baba wa mbinguni, wewe humpi neno mtumishi wako bure. Ulimpa neno hili kwa kusudi Baba. Umeona Baba fahamu za yule ndugu na yule dada zilifika mahali zikakukataa wewe. Baada ya kukuamini wewe hata kuona wokovu na kuokolewa, akafika mahali yale yale aliyoyaamini hata akaona ishara, akafika mahali akakosa kuyaamini, akanungunika. Samehe Baba kila anayekujia, utusamehe kila mmoja na nyumba yake. Maana angalia watoto wetu Baba, uasi uliojaa kwa wakubwa kwa wadogo, maana tulikataa wewe Mungu. Fahamu zilifika mahali za kukataa wewe Baba, na wewe Bwana Yesu ni yule jana, leo na hata milele, hujabadilika. Hata tuombe utusikie. Tusamehe Baba kila mmoja roho ya uasi, fahamu zilizokataa Mungu utuokoe nazo, umregeshe kila mmoja na nyumba yake. Fahamu ziaminio la Mungu linenwapo ni la maonyo, ni la mafundisho. Utujalie fahamu zinazokubali kweli, uponye roho ya uasi sisi na watoto wetu na nyumba zetu, utuokoe Baba. Asante, naamini watimiza. Hebu ndugu mpendwa,
My beloved brother,
Mbona ifanane Yesu ni jana?
Why? Why should it look like Jesus was yesterday?
Atafanana ni jana.
Why does it look like Jesus was yesterday?
Maana kufanikiwa kule ulikokuona kwanza hukuoni tena.
Because the first success you saw, you never sing it.
Amani ile uliyoiona jana huioni tena.
The first peace that you saw yesterday is no longer with you.
Wokovu ule ulioona jana huoni tena.
The salvation that you saw yesterday is not with you again.
Sasa washangaa mimi ni vipi?
So you are surprised why
Mahali ilifika katika fahamu zako ukakataa la Mungu.
you reached a point in your understanding, you refuse the word of God.
Ndio maana Mungu amekuacha.
That's why God has forsaken you.
Ndio maana Mungu amekuacha.
That's why God has forsaken you.
Tumuombeni Mungu wewe na nyumba.
Let us pray to God, you and me.
Umwambie Bwana Yesu, tujalie ufahamu.
You tell Jesus Christ, enable us to have the understanding.
Niregeshe ufahamu.
Return to me the understanding.
Ufahamu ule wa kwanza ulionipa kuiamini kweli, kuiamini kweli.
Understanding, the first understanding, which you gave me, to believe in the truth, to believe in the truth.
Uniondolee, uniondolee mimi na nyumba yangu roho ya uasi, badala ya kuitii kweli
You remove from me, I together with my household, the spirit of rebellion. Instead of respecting the truth,
tunaamini uongo.
we are believing in the lie.
Umuombe Bwana Yesu kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako, na Bwana Yesu atatusamehe.
We pray to Jesus Christ. It's right inside your heart. Right inside your heart. And Jesus will forgive us.
Kanisa, hebu tuombe kidogo.
The church, let us all pray.
Baba, katika jina la mwanao Yesu, Mungu wa mwanzilishi wako uliye ndani ya mtumishi wako
Tunakushukuru Nakushukuru Baba wangu.
Baba, ni asante kwa jinsi ulivyo wewe ni roho, na roho unajua yote, na wale wanaoongozwa na roho wako ndio wana wako. Ee Mungu, umeona Bwana vile ambavyo mioyo yetu iko mbali nawe, tumejaa uasi, tumejaa uasi.
Ee Mfalme,
Bwana samehe, ponye
samehe Bwana Yesu, samehe Baba wa mbinguni.
Bwana roho hii ya uasi, tuwajalie e Mungu wa mwanzilishi kukurudia wewe Baba, tuwajalie kurudia wewe, kurudia wewe mioyoni mwetu Bwana, tuwajalie kukurudia wewe.
Fanane wewe.
Jalia Bwana Yesu mwana wa mioyo yetu kukurudia wewe, mioyo ya watu wana wetu tuokoe na roho ya uasi, roho ya uasi yenye kukataa zetu Bwana, uwe nayo, wajalie Bwana moyo ulio kweli, ndani na kweli, mwenende na mbili mwisho wetu mwenendo badilisha.
Angalia kanisa leo.
Ni wewe, na kama wewe utaokoa, ni nani mwingine atakaye? Bwana tusaidie, Bwana Bwana tuokoa roho ya uasi, roho ya uasi Bwana nayo ndiye Bwana fahamu release maisha yetu kwa jina lako.
Amen. Mbona ifanane Yesu amebadilika?
Why should it look like Jesus has changed?
Haleluya.
Hallelujah.
Ifanane Bwana Yesu amebadilika.
Why should it look like Jesus has changed?
Maana ile ni ngumu pale, ile ni ngumu.
Because that one is difficult there, that one is difficult there.
Na sivyo tulivyoanza. Kwa nini?
And that is not the way we began.
Maana ule ufahamu wa kwanza ule tuliokuwa nao wa kuiamini kweli, amen, badala ya ndio, fahamu zinasema hapana.
Because the first understanding which we had of believing the truth, amen. Instead of saying yes, our understanding said no.
Ah, hapa hapana.
No, this is no.
Ndio maana Mungu amesimama.
That's why God has forsaken us.
Tumemwomba Mungu wetu sisi na watoto wetu tujaliwe ufahamu ule uaminio kweli, atuokoe na roho ya uasi.
But we have prayed to our God, together with our children. May we be enabled to have the understanding which believes in the truth, to save us from the spirit of rebellion.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Funge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. One brother, close the service with a word of prayer.
Baba, ni kweli umeona Baba, tunapotea Baba kwa sababu tumewacha Baba neno lako Baba na tukafata akili zetu wenyewe, ndiposa tunaombewa hatufaulu, njia zetu zimefungika kwa sababu tumekuacha wewe Baba, tukafata akili zetu. Nashukuru Mungu amwanzilishe kwa neno lako Baba ulilotia ndani ya mtumishi wako, ukalipa usaidizi wa mtumishi wako ili akaweze kulifafanua zaidi. Asante Bwana Yesu, naamini kila mmoja amepokea neno hilo na anaenda kuliweka katika matendo. Tazama, tumeanza pamoja nawe Mungu amwanzilishi, na kuomba finika nyumba ya mwanzilishi wako kwa neno lako, finika nyumba ya mtumishi wako na jamii zote za wahubiri popote walipo, ukaweze Baba kuwapa neno lako, wakaweze kuenenda katika fahamu zako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda Baba, naomba katufumue kwa amani na ukatulaze kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sana sote.
Amen.
Napendezwa na maneno manyonge, napendezwa na hayo matatizo, napendezwa na